Mtazamaji wa Msasa Online, kama ambavyo unatazama, hizi ni tuzo ambazo klabu ya Yanga imefanikiwa kuzitoa kwenye usiku wa tuzo za NBC 2021 2022. Tuzo za NBC TFF kwa mwaka huu 2021 2022 ndizo tuzo ambazo klabu ya Yanga imefanikiwa kuzibeba usiku wa leo. Ni takriban tuzo hapo ukizihesabu kuna 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Ni tuzo nyingi kweli kweli ambazo wamezibeba kupitia wachezaji wao, kupitia kikosi chao ambapo wamefanya vizuri. Kumbuka ni mabingwa mara 28 na ubingwa wa ligi kuu ya NBC wameubeba. Mbali na ubingwa wa NBC, lakini pia ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam nalo pia waliweza kushinda. Na mtazamaji wa Msasa Online, kama ambavyo unaona, tuzo ambazo klabu ya Yanga imeweza kufanikiwa kuzitwaa usiku wa leo katika tuzo za NBC TFF, kama ambavyo unaona hapo Clara Luvanga ambaye ni mchezaji wa Yanga Princess yupo hapo na anapiga picha na tuzo hizo, lakini pia viongozi mbalimbali wa Yanga wanaendelea kuhakikisha kwamba wanapiga picha na hizo. Baada ya Clara hapo, unawaona hapo viongozi wanaenda. Senzo naye kasogea hapo, anapiga picha. Yeye ni mtendaji mkuu kabisa wa klabu ya Yanga, CEO mwenyewe wa Yanga, anasherehekea mafanikio ambayo kama Yanga wameyapata. Umeona haya, anakuja Engineer Hersi, mambo yanakuwa safi kabisa. Hersi huyo ambaye pia ni mgombea urais, tunasema rais mtarajiwa ambaye anagombea nafasi katika klabu ya Yanga. Sasa hivi anapiga picha hapo na tuzo hizo ambazo klabu ya Yanga imeweza kujizolea usiku wa hii leo. Ni furaha kweli kweli, tuzo za kutosha. Ukihesabu kwa haraka haraka hapo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ambazo wamezibeba usiku wa hii leo. Kwa hiyo mambo ni mazuri kabisa, mambo ni safi kabisa, na kufurahia mafanikio makubwa ambayo wameweza kuyapata kwa mwaka huu kama ambavyo unatazama hapo. Haya basi, endelea kukaa karibu na Msasa Online, endelea kupata updates zote, mambo yawe safi kabisa. Kwa hiyo wao wachezaji wa Yanga ambao ni kina Clara wamesogea hapo kwa ajili ya kupata picha pamoja na viongozi wa klabu hiyo hapo. Mambo mazuri kabisa, namuona engineer mwenyewe Clara, Senzo, safi, na viongozi wengine wa Yanga mbalimbali wanaendelea kupiga picha hapo kwa mafanikio hayo makubwa ambayo Yanga imeweza kuyapata. Basi mambo yana kuwa safi kabisa. Kila mmoja anabeba tuzo yake hapo. Hatari, yani sio mchezo. Tuzo ni nyingi kweli kweli. Kila mmoja akaamua kushika tuzo yake hapo, anatamba nayo. Umeona, kwa ushindi huo mnono ambao ameupata, basi mambo yanakuwa safi kabisa. Alafu naye anasogea, anambia chukua tuzo hiyo. Wanatamba bwana, hebu tuonyeshe tuzo hizo. Wakwambia Yanga raha, nakwambia Mario, na kweli mambo unajionea hapo, wanaonyesha tuzo hizo ambazo Yanga imeweza kuzipata. Nakwambia tuzo ni nyingi kweli kweli. Tuzo ya mchezaji bora ambaye ni Mayele, umeona kikosi, lakini pia unaambiwa kuna tuzo ya categories tofauti tofauti, umeona goalkeeper bora, kocha bora, zote wamezibeba usiku wa hii leo. Mchezaji bora ambaye anakuja, umeona Bangala pia ambaye ni mchezaji bora amebeba tuzo leo katika ligi ya NBC, so anafurahia. Mambo yanakuwa safi, sio mchezo. Haya bwana, ni furaha kweli kweli. Kubeba tuzo sio jambo dogo, na ndio maana wako na furaha kubwa na wanafurahia mafanikio makubwa ambayo kwa kweli wameweza kuyapata katika msimu wa mwaka 2021 2022. Sasa kinachosubiriwa, tusubiri kuona mwaka ujao wa 2022 2023, msimu ujao itakuwaje?
Tutaona vizuri mambo yatakavyokuwa. Hii ni Msasa Online, tafadhali endelea kukaa na sisi kwa updates zote ili usiweze kupitwa na vile vyote ambavyo tunakuwekea. Mambo yanakuwa safi kabisa. Msasa tunasema ni kisasa zaidi. Asante sana kwa kuwa nasi. Subscribe pia, endelea ku enjoy mambo ambayo tunakuwekea kupitia channel yetu Msasa kisasa zaidi. Vitu adimu hivi bwana. Haya, alisimwambia kamwa zibebe mbili atambe nazo, sio mchezo. Yaani unaambiwa yaani matuzo kama yote, matuzo kama yote, matuzo kama yote, injinia mwenyewe kayabeba hapo. Na Clara. Hebu ona hapo mambo yalivyo. Uzuri. Hizo ni imara kweli kweli.
Naona engineer kadondosha tuzo. Naona engineer kadondosha tuzo hapa.
Bwana injinia kashika tuzo, mgombea urais mwenyewe.
Hatari.
Naona anatamba nazo. Clara Luvanga naye pia anasema sio vibaya pia mambo yakawa kwa
Naona Clara naye kashikilia bwana.
aha, sio mchezo.
Kashika tuzo ngapi zile? Tatu, mkono mmoja mbili, mkono mmoja mmoja.
Anatamba kweli kweli, anafurahia.
Ah bwana, furaha iliyoje.
Kocha wa Yanga Princess namuona naye kasogea.
Edna Lema.
Anasema bwana wacha nione. Mambo tulioyapigania, kazi tulioipiga haikuwa ya kitoto, kwa hiyo wacha tujionee pia.
Waswahili wanakuambia tabasamu bashasha, tabasamu ambalo limejaa, eh? Tabasamu la ukweli.
Sio mchezo.
Wengine watakwambia meno 32 nje.
Yaani wanatamba, wanatamba.
Kweli ubingwa raha bwana. Huyo Clara, unasikia bado historia yake bwana. Ametoka Iringa huyo Clara.
Bwana hivi.
Ametoka Iringa.
Aisee, kumbe wa kusini kabisa, nyanda za juu kusini. Mambo kabisa yani yanakuwa mazuri kabisa, mtazamaji wa Msasa Online. Kwa hiyo endelea kuwa karibu na Msasa Online, uendelee kupata update nyingi zaidi. Hivyo wanatamba tu. Wacha tusubiri kuona msimu ujao. Leo hii tunaripoti kutoka hapa tukitamatisha na hawa mabingwa wa nchi ambao ni Yanga wakiwa wamebeba tuzo hizi hapa ambazo unaziona usiku wa leo. Msasa Online tulikuwa hapa kupa update zote na mimi nimehitimisha na tuzo hizi za Yanga. Basi tuachie mabingwa wao mara 28 waendelee kutamba kwa sababu ndio msimu wao huu. Wacha tusubiri msimu ujao kuona itakuwaje. Godson Mbilinyi, Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, kwa heri. Wacha Yanga watambe na tuzo zao.